بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح رحمة الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام, ikiwa twaunganisha maudhui yetu ya leo baada ya khutba iliyopita juma iliyopita kueleza hali iliyokuwa katika kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na kueleza yaliyotokea baada ya kutumilizwa kwake yeye na Nana Khadija alayha salam, na namna Nana Khadija alayha salam alivyomtuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumliwaza na kumpa bishara na kumtaka ushauri ammi yake, na mafunzo yote tuliyosoma katika khutba iliyopita. Tukasema khutba ya leo tutaunganisha baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, Waislamu wakafanywa wanyonge, wakadhulumiwa kina Saidina Ammar bin Yasir na babake na mamake Sumayya na Bilal, mpaka ikaja amri ya Mtume Muhammad sallam kuona watu wanavyofanyiwa unyonge na dhulma, kuwapa ruhusa kugura kwenda Habasha. Na ndio ambao kwamba ni khutba ya Saidina Jaafar aliyoizungumza kwa Najashi, yeye na alokuwa mpinzani wake wakati huo Saidina Amr ibn al-As kabla ya silimu kwake. Kwa hivyo tuweza kusema khutba yetu ya leo tutakapoisoma hii khutba ya Saidina Jaafar, jua kuwa hii ndo manifesto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa hii ndo agenda, main agenda aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam ni katika khutba kama hii, kwa huu ndo ujumbe wake mkubwa. Leo sisi kama Waislamu, ukiulizwa na asiyekuwa Muislamu nini Uislamu, wengi wetu wajibu Uislamu ni kuswali, ni kufunga, ni kwenda hija ama kwenda umra, kumwabudu Mungu mmoja. Lakini content ambayo kwamba ama maalumat anaofaa kupawa sio kwa Muislamu kuhusu Uislamu nyingi haielezwi. Na haya ndo anaoeleza Saidina Jaafar kwenye khutba hii, aeleza ujumbe wa asli na msingi aliokuja nao Mtume Muhammad sallam ni mjumbe gani. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana tujue, kwa sababu ndio ambao kwamba tuwafaa sisi tukiambiwa Waislamu ni mabalozi wa Mtume sallam, na wewe ni balozi wa Mtume na balozi wa Uislamu. Waangalie hawa mabalozi waliotumwa na Mtume, Saidina Jaafar, Saidina Mus'ab bin Umair, Rib'i ibn Amir na mfano wao, walipokwenda kupambana na wafalme kina Herakla, kina Najashi na watu wa Madina, walikwenda kueleza Uislamu kivipi? Leo mtu anaweza kusilimishwa hapa akaambiwa tawadhi, swali, basi wewe tayari Muislamu. Kwisha amejua Uislamu ni kutawadhi na kuswali, lakini hajui kiini cha Uislamu ni kipi. Na tumesema mara nyingi kuwa Mtume sallam ame advocate kuhusu Uislamu na da'wa yake 23 years, 13 katika Makka, 10 katika Madina. Katika hii 23 years, miaka ya kuswali na kufunga na kuhiji haifiki hata nusu. Yani miaka aliyoswali Mtume na watu wake na alofunga, ya kuswali ndio mingi, pengine miaka 11 Waislamu wameswali kwa uhai wa Mtume sallam. Yake Mi'raji kwa mwaka 12 ama tofauti less ama plus 1. Saumu imekuja Madina, hija Madina, jihadi Madina. Haya miaka 13 ya kwanza na mengine minne ya kwanza aliyokuwa Madina ya Maka, Mtume alikuwa akilingania watu katika nini?
Ilikuwa hakuna ujumbe. Ujumbe wake ambao ulikuwa nini mpaka ukachukua very long, ukachukua 10, 13, 14 years? Ni kitu gani kilichukua time yote hii? Na hichi ndicho kwamba hatukielezi kwa wasoko Waislamu. Sisi tueleza wasoko Waislamu, hawa ni watu wa kuabudu nyumba nyeusi, ni watu wa kwenda Al-Kaaba, watu wa kuingia msikitini kila saa kujiosha na kuinuka na kuinama, wanavyoona ni hivyo. Lakini ile real content ya Uislamu, sisemi swala si real, ni real, lakini yale ambayo kwamba yafaa yatangulie kabla wewe kujua huyu Mungu ataka uswali, ataka kwanza huyu Mungu ameamrisha nini baina wewe na waja wenzako. Maana kuna haki baina mimi na mja mwenzangu na kuna baina mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutaisoma khutba hii ya Saidina Jaafar ili tupate kujua, na inshallah taala Mola tubarikie katika wakati tupate kuimaliza. Mtume alipowatuma maswahaba kwenda Habasha mwaka wa 5 wa Hijra, walikwenda in groups, yani kwa sababu hawataki kujulikana, wasionekane wakienda wakijificha ficha. Kwa hivyo walipishana, wengine baada ya mwezi, wengine baada ya miezi miwili. Quraish kufar Makka waliposikia kuwa Mtume Muhammad amekwenda kutuma watu wake Habasha, wakakaa shura, wana nyumba yao wanaita Darun Nadwa, Darun Nadwa, nyumba ya shari. Na kama vile wao washauriana, na sisi Waislamu pia lazima tushauriane. Na leo katika kitu kikubwa kiliokosekana katika umma wa Uislamu ni watu kukaa chini kuzungumza na kushauriana na kuambiana, mimi naona hivyo, naona hivyo, tusonge vipi Uislamu utasonga vipi mbele. Kila mmoja yuaja msikitini, yatoka yuenda kwenye hafla fulani, ametoka, lakini hajui hii dini mimi nitachangia vipi. Wale jamaa wanaotupinga makafiri na mushirikina, kila siku watupangia njama mpaka miaka 100 ijayo inayokuja. Na haya yote wakaa wakazungumza kuanzia Darun Nadwa. Ndio maana Mtume akaweka Darul Arqam. Hii ya shari Darun Nadwa, akaweka Darul Arqam, maswahaba wakutana na Mtume washauriana. Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka Uislamu usonge mbele, lazima tuwe na vikao vya kushauriana. Allah asema wa amruhum shura bainahum. Na ikiwa wao katika Darun Nadwa Ibilisi iwaja kwa sura za mtu akawasaidia kimashura na rai, na sisi tukiwa wa kweli katika Darul Arqam, Mtume sallam yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala na walioshika bendera baada ya Mtume watakuwa na sisi maanawiyan. Makufar Maka wakakaa wakasema, tutume watu ujumbe uende umtahadharishe Najashi awarudishe hawa si wakubali. Ujumbe kama huu ukawa una mabwenyenye wa Quraishi wengi, mmoja wao akiwemo Saidina Amr ibn al-As ambaye bado hajasilimu bado, na huyu akiitwa Dahiyatul Arab. Dahiya maana yake mtu yani intelligence, yani akili yake imepita clever, imepita bright, yani genius. Ni mtu genius akiitwa katika tena, wakihesabika katika Waarabu waliokuwa most genius people watano, mmoja alikuwa ni huyu Amr ibn al-As. Walipokwenda kule, na pia tujiulize kwa nini kwanza Mtume kuchagua Habasha? Kwa sababu sira ya tukisoma kila step ina mafunzo. Kwa nini Mtume kuchagua Habasha? Kwa nini akuwapeleka Rome? Kwa nini akuambia ndeni Fursi? Kwa nini akaambia ndeni Habasha? Mtume sallam alikuwa si kiongozi kiholela kuwatia watu wake hatarini tu ndeni, hajui hali ya kule. Mtume alifanya research, akasoma, akauliza, akajua kuwa kule Habasha kuna mfalme sifa yake la yudhlamu indahu ahad, kwa huyu mfalme ni mwadilifu, kwake hadhulumiwi mtu. Kwa hivyo kabla kwa ndani Habasha, kwanza alifanya study, hawa watu wataka kutoka hapa wafaa waende wapi? Kwa hivyo wataka mahali watapata amani. Kisha ukiangalia Fursi na Rome na ukiangalia Habasha, Habasha ni karibu. La tatu, Habasha kuna port ambao kwamba watu wengi waenda kufanya biashara. Sasa mgeni akiingia si rahisi kujulikana, julikana ankuja kufanya biashara. Lakini wakienda kwingine ni rahisi kushikwa kwamba nyinyi mkuja hapa, nyinyi refugees mwenda wapi? Utashikwa mpakani. Sawa, utaulizwa enda wapi, passport iko wapi, visa iko wapi? Japokuwa hakuna wakati, lakini kila wakati wageni wanajulikaniwa. Kwa hivyo Mtume akamwambia Habasha, kwa sababu Habasha kuna port kubwa, watu tofauti waenda kibiashara. Kwa hivyo hata wakiingia Si rahisi kuwa watakuwa notice, na ndivyo ilivyokuwa. Walipokwenda hawakujulikaniwa mpaka alipokwenda Amr ibn al-As kuenda kuchochea, akaenda na zawadi nyingi katika dhahabu, nguo, juba la hariri. Alimpelekea juba la hariri, akampelekea zawadi nono Najashi. Wale mawaziri wake, mashekhe wake wale wa kinasara wa ruhban, akawahonga wakapawa. Unajua wewe kabla hujakwenda kupitisha kitu bungeni ama hujakwenda kupitisha kitu mahali fulani, kwanza wewe you buy votes, sio sema ndo dirty politics, yani wanunua. Kwa hivyo ikiwa wafanya hivyo, wewe wafanya fikra za Kikureishi na za kikafiri. Uislamu haununui votes, Uislamu wa sell agenda. Wewe sema agenda yako nini, kama watu wataka watakupa, hawataki wasikupe. Lakini sisi hatukinaishi watu na pesa, wala hatukinaishi watu na urongo. Sisi tukinaisha watu na akhlaq zetu. Lakini hawa makafiri wakaenda na siasa kumhonga mfalme kwa kumpa zawadi, yani ile soft, yani corruption, yani indirectly. Wale wengine wakapawa wazi wazi corrupt kabisa, wakapawa wakahongwa. Waliokuwa pale maustadhi waki na mashekhe wanajua sana sana, hawa ndio wanaotumika katika nao, mfano wao mawaziri na wabunge. Amr ibn al-As akamwambia Najashi, inna bi ardhika, katika ardhi yako ya Habasha, ghilmanan, kumekuja vijana. Hakumwambia rijalan, hakumwambia watu unasan, amwambia ghilman, yani vibarobaro, sio kusikizwa. Hawa Gen Z, yani hawa wanafujo tu, hawa hawana maana hawa, yani hawa sio kusikizwa. Ghilmanan ni watu hawana maana, sio kuzingatiwa. Tena sufaha, wapuzi. Minna, hawa ni watu wetu. Kwa hivyo kwanza Amr ibn al-As akili yake akatumia kuangusha hadhi ya wale watu mbele ya mfalme, kuwa hawa watu si watu, hawa ni vijana, si wenye kusikizwa kwetu, hawana maana tena, si watu wenye makabila kuwa ya maana. Kisha faraqu dinana, wameiacha dini yetu. Walam yadkhulu dinak, na wala hawakuingia, yani sisi kwetu wametukimbia na kwako hawajaingia, yani wako baina baina. Mfalme akajiuliza hawa dini gani? Yani si watu wa Makka, si Manasara, ni watu gani? Akawa Amr ibn al-As you raise questions katika fikra ya Najashi, na hii ni katika uhodari wa Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ardana. Hapa akifanya haya atasema alikuwa hajasilimu bado. Akamwambia wa nahnu ji'na ama ba'athna, tumekuja biabaihim, tumekuletea baba zao, wa a'mamihim, na maami zao, wa ashairihim, na wazee wao wa makabila. Na hawa wazee niliokuletea ndio wanaojua zaidi kuliko hivi vitoto. Kwa hivyo tumekuja tuwataka uturegeshee, utupatie wenyewe. Yani kama mwambia ni ile I'm threatened kimpango, kuwa mimi na wewe tuna biashara, usiponipatia hawa biashara yetu itakuwa on threat. Akashikisha hadhi ya wale watu, akamwambia wameacha dini yetu na tumekuja na wazee, tunataka watupatie vijana wetu. Leo yote akienda na wazee, bwana mtoto wetu akimbia tunataka mtoto wetu tutapatiwa. Aliposema vile, wale mawaziri vile washahongwa, wakaanza fujo, kugonga meza katika bunge, waregeshe hao, mkweli huyu msikize. Yani wakaanza kusupport ile speech aliyoitoa Amr ibn al-As, na wamehongwa kwa ajili kama sababu hiyo. Lakini huyu ni mfalme mwadilifu, akasema la la la, sikuwa ni mwenye kufukuza watu waliokuja kwangu bila kuwasikiza. Siwezi kufukuza watu wamekuja kwangu katika nchi yangu, wameingia, mimi niwafukuze bila kuwasikiza. Akasema mpaka niwasikize. Na Amr ibn al-As ilikuwa ataka sana wasisikizwe Waislamu, kwa sababu wajua Waislamu lugha yao nzuri, lugha yao tamu, na ajenda yao yakinaisha kila mtu ikielezwa vizuri. Lakini akawa ataka sana wasisikizwe, lakini Najashi akakataa isipokuwa awasikize. Wakatumanwa, wakaitwa kina masahaba walikwenda pale. Masahaba walipoitwa akasema itakuwaje sasa, huyu ni mfalme. Na maanake yule Amr ibn al-As alimwambia hawa wakitaka kujua si wetu, wakiingia hapa hawatorukuu wala kusujudu. Maanake kawaida zamani ukiingia kwa mfalme wainama, sawa, wamwinamia kwa heshima kama anavyoingia watu leo makotini.
Sawa? Na sisi haturuhusiwi kumwinamia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, akaambia wakiingia hapa hawatoinama, yani kumchochea. Kina masahaba walikuwa wakiongozwa na Saidina Jaafar bin Abi Talib bin ammi yake Mtume, walikuwa wengi, Abdullah bin Mas'ud, Saidina Uthman bin Mad'un ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Hawa wote walikuwa katika wafdi 83 people walikuwa wanawake na wanaume. Walivyoitwa hawakukimbilia kwenda, wakakaa shura. Kama tunasema shura kitu muhimu sana. Walivyokaa shura wakasema, huyu jamaa ametuita, tutakwenda, itabidi tudanganye sisi, manake wale waambie hawa, yule Amr aliwaambia hawa wasema kuwa Mungu wako si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mja tu. Kuchochea, incitement tayari. Sasa masahaba wakasema tutamwambia nini yule, na sisi dini yetu yasema kadha. Wakakubaliana kuwa sisi tutasema ukweli. Wakachagua nani atakuwa spokesman ambaye atarepresent wote, na hichi ndicho tulichokosa Waislamu leo. Na hii kisa ukisoma Saidina Jaafar usome kwa sura kuwa hawa ni minority katika non-Muslim country, na leo wako Waislamu wengi wanaoishi katika si Europe, si Amerika, si nchi zingine za Kiafrika, si Kenya, ambao kwamba wahesabiwa ni minorities. Na hawa minority tofautiana, kuna wengine ni wachache sana, wengine ni wengi, lakini kila minority afaa achukue mafunzo katika kisa kama hichi. Manake mkiwa minority muwe na umoja zaidi kushinda mkiwa wingi, kwa sababu mkiwa wenyewe ni kidogo, tena mkigawanywa. Wakakaa wakasema sisi tutakuwa na spokesman moja, sio leo wazungumza chairman wa huku, kesho wazungumza chairman wa huku, wote wasema tuwakilisha Uislamu. Sitaki kutaja majina, lakini tunajua Kenya yetu leo kija jambo la Uislamu, tasikia chairman wa chama fulani amesimama asema sawa, chairman chama fulani, wote ukiwauliza wawakilisha nani? Waislamu. Hakuna spokesman mwenye kuwa, hakuna one word, hatuna wahdatul kalima, hatuna kalima kimoja. Lakini masahaba walivyojua sisi tuko wachache, lazima tukienda pale tuende na one message. Si mimi niulize kitu sema vingine, huwa ulize sema. Wakakubaliana message kama hii ataisema Saidina Jaafar. Na kwa nini Saidina Jaafar? Kwa sababu alikuwa fasih. Leo waweza kuwa na ajenda nzuri, manifesto nzuri, ujumbe mzuri, lakini ikiwa mwelezaji hajui kueleza isikinaishe. Kwa hivyo haitoshi kuchakua kalima ni kimoja, pia atakana yule mwenye kueleza kile kalima awe ni mtu fasih. Ndio maana Nabii Musa alayhi salam akataka usaidizi wa ndugu yake, akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wapate kuelewa naweza akasema. Kisha mwisho akaja akasema Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi. Waweza kwa wewe Musa ndio kiongozi, lakini wewe hujui usemi, mpishe mwenzako ambaye ataeleza vizuri ile ajenda, si kwa akieleza ni mkubwa wako. Ule ujumbe kiongozi alikuwa ni Uthman bin Mad'un, lakini Saidina Jaafar ndio alikuwa mwelezaji bora zaidi. Naweza kwa wote ni wazuri, lakini huyu ni mzuri zaidi. Na kisa visa vingi kuonyesha kuwa watakana utumie uhodari katika kueleza ajenda yako, wa ila waweza kuwa na right cause na right mission, lakini usifaulu. Pili, Saidina Jaafar amechaguliwa kwa sababu huyu ni ibni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii dini bado ni miaka 5, na hakuna anayemjua Mtume isipokuwa anayetoka nyumbani kwake. Huyu ajua inside story, ajua vizuri zaidi ile dini ilivyo, ni katika wa kwanza kusilimu, ndo akawa ndo the best person to present ile message ama kurepresent Uislamu. Sio mchukue mtu yeye mwenyewe hana idea, hana, anaweza kuwa mzungumzaji mzuri sawa, lakini hana information. Kwa hivyo haitoshi kuwa ni mzungumzaji mzuri, uwe na uzungumzaji uzuri kisha na uwe na information. Leo wengi wazungumzaji wazuri, lakini hakuna information, kelele tu. Na wengi maskini wana information, lakini si mahodari kueleza ajenda zao. Kwa hivyo ili Uislamu kupropagate vizuri, tuwe na wawakilishi wazuri kwenye kuzungumza na wawe wamekuwa wameshiba ilmu, ili wakieleza ule Uislamu waeleze namna inavyotakaniwa. Wakakubaliana tena Saidina Jaafar, na wakakubaliana hawasemi urongo, watasema ukweli ulivyo. Wakaingia katika Ikulu ya Najash. Saidina Jaafar alipoingia akaulizwa, semeni mwasemaje? Hakuinama. Maanake kuna vitu hakuna compromise. Hiyo ni red line. Sisi kumwinamia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuinama. Yule Amr akamwambia, waona, si ninakwambia hawainami. Hawakuinama. Kaulizwa, mbona hamkuinama? Akasema, sisi hatumuinamii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatumuinamii isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, musimili ima kumili kimoyo kuwakubali maneno yao ya batil, wala usimili mwili wako kuwakubali watu madhalim kwa kuapprove na dhulma zao. Alivyoingia akaanza message yake na kumwambia ayyuhal malik. Angalia siasa aliyokuwa na Said Jaafar. Huyu ni mfalme, japokuwa kwake hamtambui kama mfalme, si Muislamu, lakini kwao ni mfalme. Na hii ndio alifundishwa na Mtume. Mtume sallam katika barua zake akiandika min Muhammadin rasulillah ila Hirakla maliki Rum ama adhimi Rum, yani wamtambua yule unayezungumza naye cheo chake na heshima yake na ilmu yake na nafasi yake. Na hii ni ufunguo na bridge ya mazungumzo. Lakini mimi nikienda kwambia wewe kafiri, sikiza nikwambie, tazungumza kweli hapo, tauawa kwisha kesi. Lakini wewe kama unataka kudeliver message, lazima kwanza bridge ya kupita ile information itapita vipi? Kitu hapa kiende kule, na kuna bahari ng'ambo, lazima kwanza nijenge nini? Nijenge bridge hapo kwamba, ama nijenge flyover, ama nitafute mbawa za kuruka, sawa? Alhasil, mbawa hatuna. Saidina Jaafar akajenga bridge kwa kumwanzia khitab vizuri, kumwambia ayyuhal malik, ewe mfalme. Na yote akiitwa mfalme afurahi. Leo Kenya tu mtu akimwambia mimi sikutambui wewe kama rais, itakuwa ni shida tayari, sawa? Lakini kumwambia mtukufu, mtukufu rais, mtukufu, mtukufu mheshimiwa, anahisi vipi yule rais ama yule gavana? Anahisi mimi nimekuwa appreciated, huyu jamaa amenitambua. Kwa hivyo usiende na lugha za kijeuri ambazo hazina maana. Usijifanye mnyonge ukajidhalilisha uka compromise ukarukuu, yani ukawacha misingi ya dini. Lakini pale ambapo dini yako haina upinzani, kubali, na ile itakuwa ni sababu ya kucreate channel ya communication baina wewe na ule opponent wako. Akamwambia ayyuhal malik, ewe mfalme. Akamwambia kunna aqwaman, you are described sasa. Wajua wewe ukiambiwa nenda peleka CV yako mahali watafuta kazi ama leta application yako, lazima ile CV yako iwe imejaa information na iwe convincing. Lakini ukipeleka information ambayo kwamba haina kitu, iko shallow, haikinaishi, itakuwa reject. Kwa hivyo Saidina Jaafar akamwambia kunna, kabla wewe nataka nini, amwambia kwanza state ilikuwa vipi kabla sisi huyu alotujia kuja. Akamwambia kunna aqwaman jahiliya, sisi tulikuwa ni watu tukiishi katika marhala zama za jahiliya, hakuna ilmu. Zama gani hizi za jahiliya? Akamwambia kunna, mambo sita, yashike vizuri. Akamwambia kunna na'budu al-asnam, tulikuwa tukiabudu masanamu. Ameanza na ile main thing, ibada, dini. Kisha wanakulu al-maita, twala mzoga. Kisha wanati al-fawahish, na twafanya machafu, zinaa, uliwati, kwenda kadha na yani raping, zote hizo, yani twafanya machafu. Na'budu al-asnam, na'kulu al-maita, na'ti al-fawahish, naqta'u ar-rahim, twakata kizazi, wanusi'u al-jiwar, ya tano, twa jirani yetu twakaa naye vibaya. Ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, yule mwenye nguvu amnyanyasa yule mnyonge. Ndio ile inaitwa the scramble of Africa. Ushasikia kitu cha the scramble of Africa? Ndio ile yaakulu alqawiyyu minna ad-da'if. Hawa wanafanya wameendelea, kumbe wao jahilia. Yaakulu alqawiyyu minna na hii scramble imeisha kuwa wametoka physical, lakini kihakika kifikra bado wako, kinjama bado wako, kimanhaji ya masomo bado wako, syllabus zetu zenye kuwatumikia wao, policies zetu zenye kuwatumikia wao. Lakini Lakini masallallahu salama wala tatunusuru inshallah. Alhasil, akamtajia hizi vitu sita: na'budu al-asnam, na'kulu al-maita, na'ti al-fawahish, naqta'u ar-rahim, nusi'u al-jiwar, ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if. Yule mnyonge anyanyaswa na yule mwenye nguvu. Kisha akamwambia wa nahnu ala dhalika alhal, ikiwa sisi tu katika state kama ile ya giza, ya jahala, ya upotofu, yalikuwa mengi, kuzika watoto, kunyanyasa wanawake, yote yalikuwa ni katika jahilia. Akaambia tukiwa katika hali kama hiyo, fabaatha Allahu ilaina rasula, sallu ala rasulillah sallam. Akasema fabaatha Allahu ilaina rasula, Mola akamtuma mjumbe, rasul ni mjumbe. Naarifu nasabahu, twamjua nasaba yake. Tena kwanza alisema fabaatha Allahu ilaina rasulan minna, amemtuma mjumbe, hakumleta kutoka Rome wala, amemtuma mjumbe amongst us, ndio ile qad jaakum rasulun min anfusikum, amemtuma mtu amongst us. Angekuwa ni mgeni hatumjui sisi, akamtuma mtu kutokamana na sisi. Naarifu nasabahu, twajua nasaba yake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab mpaka Adnan radiyallahu anhum ajma'in. Naarifu nasabahu wa naarifu sidqahu, twamjua ni mkweli, hasemi urongo. Wa naarifu amanatahu, twajua uaminifu wake. Nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu, twajua pia kukaa mbali na haramu. Al-iffa ni kujiweka mbali na haramu, iwe ni wanawake wa haramu, iwe ni mali ya haramu. Ndio katika dua Mtume akiziomba, Allahumma inna nas'aluka Allahumma nas'aluka afafa wal ghina, twakuomba utupatie afaf. Ndio Maryam akaitwa Maryam al-Afifa al-Adhra, amekaa mbali na uchafu. Asema ilikuwa nasaba yake twajua, ukweli wake twamjua, uaminifu wake twamjua, na kukaa mbali na yale machafu yetu alikuwa hayasongei. Mtu amezaliwa katika wakati wa giza na machafu, lakini hakuyasongea. Kisha akasema baada ya kutuletea ujumbe kama huo, fasaddaqna bihi. Kabla akasema baada ya kuja ujumbe huo akasema fa amarana, akatuamrisha, wadaana, akatuita, ila an na'budu Allaha wahdahu, tumwabudu Allah peke yake, wala nushrika bihi shay'a, wa nakhla'a ma kunna alayhi min ibadati al-awthani wal ahjar. Akatuita tuache kuabudu masanamu, tuache kuabudu udongo na mawe, tuache kuabudu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatulingania katika nini? Akasema fa amarana bisidqi alhadithi wa adai alamana wa silati alarhami wa husni aljiwar. Wakati umekwisha na ujumbe wenyewe ndio tumefika kusema ule ujumbe alioambiwa. Inshallah taala, Mola akitupa uhai na uzima. Tumezungumza leo sababu ya mtume kuwatuma na kwa nini amewatuma Habasha, kuchagua Habasha, na Amr ibn al-As alichangia vipi hawa wasisikizwe, na uadilifu wa Najashi, na maswahaba walireact vipi kukaa shura na kushauriana, na umuhimu wa kuwa na mkalimani spokesman mmoja, na yule spokesman awe ana information, na kisha umuhimu wa yule mwenye spokesman kuzungumza, kumheshimu unaizungumza naye, na kuwa mzuri katika kueleza ile ajenda yako. Uanze nyuma, ufanye ile kama ni recap, kama ni feedback, nyuma kulikuwa vipi, kisha tuelekea wapi. Biidhnillahi taala, Mungu akitupa uhai na uzima, tutamalizia maudhui yetu palipobakia katika khutba inayokuja insha Allah taala. Mola subhanahu wa taala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.